TV, we believe in change. Asante.
Furaha kubwa kusimama mbele yenu kumshukuru Mungu, shirika la Nancy Foundation na kanisa kwa ujumla. Tunatoa shukrani kubwa kwa kanisa Hosana Pentecost Church kwa uongozi wa baba yetu Askofu Kiuga kwa kutupokea kanisani na kutupa huduma ya malezi na kujifunza kuimba, kuomba na maadili mazuri ya kimungu kijamii kwa ujumla, ambayo hapo awali hatukuwa nayo kikamilifu. Pili, tunamshukuru shirika la Nancy Foundation kwa msaada mkubwa wa hali na mali wanaoutoa kwetu. Watu wengi walitukataa na kututenga na kutuchukulia kama tusiofaa katika jamii. Mungu awabariki sana upendo huu mkubwa. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia mafunzo katika idara ya dawati la jinsia, jeshi la polisi, pia idara ya ustawi ya maendeleo ya jamii ambayo walitupatia katika vipindi vyetu Mazingira Center. Sisi tunawaahidi kuwa watoto wema, kusoma kwa bidii na kuishi maisha ya kupendeza Mungu kama tunavyofundishwa kila Jumapili na walimu wetu wa shule ya Jumapili. Asante sana. Pia waumini wote kwa ujumla kwa kutupokea katika kanisa hili na kuona uthamani wetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tulikuwa tunataka tupunguze maisha yake mtaani, kwa hiyo tukatia mkazo kwenye maisha yake shuleni na maisha yake nyumbani, lakini mtaani tukasema tuwalete kanisani ili pia tupunguze muda wao mwingi wa yale ya mtaani pia na yenyewe tuyachukue. Tunafikiria kwamba tukiwapotezea muda wao Jumamosi wakahudhuria hapa, pengine itakuwa ni sehemu kubwa sana. Kama wangekuwa idle na hawaendi shuleni, siku ya Jumamosi wangezurura wakafanya vyote huko. Lakini kama wakija kanisani wanaweza wakakutana na neno la Mungu, na ndio uhakika wa mabadiliko halisi ambayo tunayakusudia. Kwa mimi leo hii nimesimama hapa, tumeandaa zawadi kwa ajili yao. Wamekuwa wakilalamika kuhusu mavazi ya shuleni na vifaa, tumeona tuwapatie vifaa vile, lakini tusingeweza kufanya sehemu yoyote, tusingeweza kufanyia sehemu nyingine kama sio kanisani Hosana. Hii sehemu ndio yenye imekuwa baraka kubwa sana kwa watoto hao.
Pigie Mungu makofi mazuri.
Na wakati naongea na maafisa ustawi, kwa sababu hatuwezi kufanya yote bila kuwashirikisha serikali, walisema kwa nini unafanyia kanisani? Hii ni mambo ya kiserikali na ule utaratibu wa kiserikali, bureaucracy na kadhalika. Sisi tukasema kwamba ukitaka kuona watoto hawa njoo kanisani Hosana. Hatuwezi kufanya sehemu nyingine yoyote kama sio hapa. Kwa hiyo tulimsubiria sana baba askofu, alikuwa anaugua, lakini jana alitupa kibali akasema endeleeni na utaratibu, mimi nimetoa baraka zangu. Na kanisa hili wakasema watawasaidia watoto chakula, watoto 40. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pige makofi, kuna mluso kwa watoto lakini.
Sisi tulikuwa tumepanga tu kitu kidogo, lakini kanisa wakasema hapana. Na leo hii tunataka kuiambia dunia kwamba Hosana ni mahali salama kwa watoto.
Amen.
Ni moja kati ya kanisa ambalo linafanya huduma ya tofauti kwa kuwapokea watoto hawa ambao walikuwa wanaishi na kufanya kazi mtaani au kwenye mabano watoto wa mtaani, na leo wanafundishwa neno la Mungu Na leo hata kama sisi tusipokuwepo wataendelea kusali kwa sababu tayari tunaona wanaanza kuimba na kwaya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi katika mpango wetu wa majitoleo yetu tunakusudia sana kusupport huduma ya mtoto kanisa la Hosana, ili ikiwezekana kila Jumamosi watoto wote ambao wanahitaji kuja kula chakula lakini kujifunza neno la Mungu siku za Jumamosi watapata chakula bure. Na tutaangalia namna ya kusaidia sana huduma ya mtoto hapa.
Amen. Piga vigelegele jamani.
Nikiwa namalizia niseme naamini katika injili ya matendo. Na nadhani katika kusimama kwangu hapa sio kitu cha kawaida sana mimi kusimama mbele ya watu, lakini labda nimegusa wawili au watatu ambao tungependa kushikana mikono. Na natambua kwamba kanisa lina vipawa vingi sana, lina huduma nyingi sana. Sisi tuko wazi kushirikiana na tungependa sana kushirikiana, kwa sababu pale ambapo hufiki sisi tutaweza kufika, pale ambapo sisi hatufiki wewe unaweza kufika. Kuna msemo wanasema kwa Kiingereza, you are because I am, I am because you are. Kuna kitu ambacho wewe unacho sisi hatuna, lakini kuna kitu ambacho wewe unacho sisi hatuna, sisi tunacho wewe hauna. Kwa sababu pia kuna neno linasema shambani mwa Bwana mavuno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Ataimbisha, ataongoza ibada.
Amen. Amen.
Watoto hao mmoja wapo atakuwa mama Kapaya, atakuwa mchungaji, atahubiri. Hawa watoto hawa watasimama, hawa wakiwa vizuri watawasaidia wengine. Basi naomba nitoe wito kama serikali, tuwasaidie watoto hawa, tusiwaache waendelee kutangatanga mtaani. Mambo ni mengi mabaya yanayofanywa. Kwa kweli ukishuhudia, ukiwaona wale watoto, huwa siwezi kuvumilia kuwatazama, nashindwa kama kiongozi na kama mzazi nashindwa. Wakati mwingine huwa nabaki kulia. Ukionana, ukimuona kabisa, yaani ukimuona hivi kwa macho, kuna mmoja yani huwezi kumtazama kwa macho, huwezi kumtazama kwa macho, ila ni Mungu pekee. Ni Mungu pekee anaweza akawachukua watoto wakafanya. Hata kama akifanywa jambo baya, wao wanachukuliwa na wao wenzetu wa maendeleo ya jamii au ustawi wa jamii. Lakini jamani, ninaomba usikutane na hili jambo ukalishuhudia. Ila ninawasihi sasa kama kanisa, moyo wa Mungu ni upendo. Ninaomba tuwapende, tuwarejeshe. Ukimwona mtaani, hebu jaribu kumrejesha kwa upendo, umlete. Ninaomba niseme sasa kwa habari ya taaluma. Nancy Foundation, Mungu awabariki kukumbuka kwamba hao watoto wanahitaji kusoma. Kama afisa elimu taaluma, mimi binafsi ninaomba niseme asante kwa sababu hao watoto watapata vitu vya kwenda kusoma darasani, uniform, madaftari na vitu vingine. Biblia inasema usiache elimu ikaenda zake, maana huo ndio uzima wako. Kwao ninaomba tuendelee kwa support Nancy Foundation. Wamechagua mahali hapa ni mahali sahihi na mahali salama. Ninaomba tuwasaidie watoto wasije wakaiacha elimu, maana elimu ndio uzima wao. Basi ninaomba nitoe shukurani za kipekee kabisa kwa niaba ya mkurugenzi Mwalimu Kabunze kwamba kama serikali tunawashukuru sana. Afisa elimu Mary Maka pia nasimama kwa niaba kuwashukuru tukisema asanteni sana, Mungu awabariki, tuko pamoja. Na naomba of course mwenyekiti ni jirani yangu, ni ofisi yake hapa na ya kwangu hapa, mara nyingi tunawasiliana. Besti kuna 1 2 3, basi wakati tunashirikiana. Kwa hiyo ninaomba mlango uko wazi, mimi na control mfumo au system yote ya pale ya elimu. Tatizo lolote naomba nikukaribishe. Watoto wanahitaji kuhama, watoto kubadilisha 1 2 3, naomba unione. Kila kitu kitakaa sawa. Watoto labda wanahitaji kwenda shule fulani, kwenda shuleni, shule fulani, au kuhama mahali fulani, kufanya kila jambo lolote kwenye system, mimi ni controller. Karibu sana.
Kila kitu kitaenda sawa. Mungu awabariki kwa moyo wenu wa upendo, kwa kuwakumbuka hawa watoto, nao wanajisikia kwamba ni watu katika watu. Mungu awabariki sana. Asante.
Makofi sana.
Paraganyika, wazazi wengi wameachana, au wamebaki mama peke yake na watoto, au baba peke yake na watoto. Sasa mama peke yake atafanya kwa sehemu, sehemu ya baba itafanywa na nani? Au mabinti wamekaa wakaona muda umechelewa, wakaamua kwamba mimi nazaa mtoto wangu nitamlea peke yake. Sasa hivi tuna wazazi pekee, binti analea watoto wake wawili au watatu. Nafasi ya baba ni ya muhimu sana kwenye malezi ya mtoto. Amen. Lakini vijana wetu pia wamevurugikiwa, wengi wametia mimba watoto huko wakawaacha, wakawatelekeza. Binti alikuwa pengine anasoma sekondari au shule ya msingi au chuo, umempa mtoto ukamwacha. Matokeo yake naye mtoto huyo ameacha mtoto mwenzake. Ndiyo maana tunaona mtoto hana mahali pa kushika, amekimbilia mtaani. Lakini tunachotakiwa kufanya kama kanisa, kama jamii na kama taifa, kadri tunavyoweza tuwaondoe watoto mitaani. Huko sio mahali pa salama kwa malezi ya watoto. Amen. Tumeshuhudia majambazi wakichomwa moto. Hivi kama mama ulishawaza, kwa kila mtu hapendi jambazi, lakini kama yule mtoto angeanza kulelewa vizuri tangu akiwa mdogo, katika familia yake, katika jamii inayomzunguka mpaka kitaifa, akapata malezi ambayo atamfanya mtoto mwadilifu, tusingekuwa na majambazi. Mimi mara nyingi siwezi kushuhudia mtu anachomwa moto, awe jambazi awe nani, siwezi kuangalia kwa sababu ni mama. Mama yote atasikia uchungu kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo sisi kama kanisa tuoneshe upendo kwa watoto, lakini tuwalee watoto wetu katika maadili mema. Yaani ukimlea mtoto katika njia ipasayo, neno la Mungu linasema hata iacha mpaka atakapokuwa nani? Mzee.
Majina naitwa Lemi Flora Nyaraja, ni afisa ustawi wa jamii, natokea Shinyanga Manispaa. Tulikuwa na zoezi la kukusanya na kuwaondoa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kuanzia mwezi wa 7. Tumefanikiwa kupata watoto 30 ambao katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watoto wazururaji tu ambao wazazi wao wapo na wana uwezo wa kuwatunza watoto wao, isipokuwa ni hali tu ya maisha na sababu zingine ambazo tumefanikiwa kuzibaini na tunaendelea kuwasiliana na wazazi kusaidizana katika malezi. Mbali na hapo, kuna watoto kama 6 ambao tumekosa kabisa namna ya kuwasaidia. Hivyo sisi kama serikali tumeamua kuwachukua wale watoto, tumewapeleka katika makao ya watoto Kahama.
Ya labda vipi hali kwa ujumla ya ukatili kwa watoto wanaoishi mitaani ikoje?
Kwa kweli hali ya ukatili kwa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani ni kubwa sana. Yaani ni wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu, lakini kwa sababu ni watoto wanakosa sehemu ya kusemea kwa sababu wazazi na wao wanakuwa hawako pamoja nao.
Deal na elimu, burudani. Unamwelimisha mtoto lakini pia anakuwa anapata burudani. Yaani moja jumlisha moja isiandikwa tu baoni, iwekwe hata kwenye michezo. Labda simu na simu, hizi ni simu ngapi? Wacha tu kwamba ile moja jumlisha moja, sisi tunakuja sasa kumfanya mtoto aipende elimu. Akiwa anasoma aone kwamba na enjoy. Kwa unakuta mtoto anapenda kuendelea kusoma. Wakati ana enjoy vitu vyake vingine, anaona katuni pale, anamuona tembo anarukaruka, sijui nyani, kumbe pale kuna nyani 14. Anahesabu yeye hajui kama anahesabu. Baadaye akitoka hapo akiingia darasani, anakumbuka zile hesabu alizoziona kule. Moja sasa inaanza ku make more sense kuliko tu moja kama moja tu. Anaanza kuona sasa kwamba hii ni idadi ya vitu fulani. Kwa hiyo sisi ndio kipande chetu ambacho tunakifanya hicho. Ezra hapa ni rafiki yangu kabla ya kukutana naye kwenye kazi. Kuna siku tumekaa sana pamoja, tulikuwa tujui anafanya nini, mimi nafanya nini. Kumbe yupo kwenye Nancy, mimi nipo kwenye Ubongo. Tumekaa siku nikafanya jambo fulani, akanisikia, akanishtua. Bwana Beni, na mimi nafanya hivi na hivi na hivi. Nikasema kweli wewe unachokifanya kwa sababu unasaidia watoto wakae nyumbani wasizurure, basi sisi tutamuongezea huyo mtoto elimu na burudani, kwamba anapokaa nyumbani asiwe idle, kwa sababu kuna muda kweli mzazi unakuta yupo kwenye majukumu, mtoto yuko nyumbani mwenyewe, mtoto anafanya nini?
Ndio ile kwenda kucheza mtaani. Ila kwa kuna burudani kidogo ambao mwisho wa siku unaona kama burudani, lakini kiuhalisia ni elimu. Sawa. Kwa sisi tumejaribu kufanya hicho kitu kwamba mtoto akiona katuni za Ubongo aseme naenda kuangalia katuni, lakini uhalisia anaenda kujifunza. Na pia kampuni imesaidia sana watu ambao wanaziangalia hizi katuni, wanaofika shuleni kule inakuwa ni kama wameshtoka tuition fulani tayari, kwa sababu zile episodes unaweza kukuta kuna episode labda ya darasa la 4, mtoto yuko la 3, siku anapofika la 4 unakuta ile topic tayari ashaijua, hajui jina, haijui nini, ila kuna kitu anakijua kuhusu ile topic, kwa anakuwa yuko faster kidogo. Lakini mwisho wa siku ndio yale yale kwamba mtoto anakuwa anapata burudani, anapunguza sijui kuzurura, ila mule ndani tu sio elimu ya hesabu au elimu ya sayansi. Kuna elimu ya vitu kama nidhamu, kuna vitu kama usafi, mapendo, jinsi ya kuishi na wenzako, jinsi ya kushirikiana, jinsi ya kuwa na compassion, jinsi ya kumwonea mwenzako huruma mwenye matatizo, umsaidiaje, jinsi ya kumuelewa mwenzako na tatizo lake, uangalie kuna mbinu gani, elimu za watoto wa kike. Kwa kuna vitu vingi sana kwenye Ubongo Kids. Kwa mimi kwenye nafsi yangu ni kubwa, kikubwa ikupo ni kujaribu kutoa elimu kwa wale watoto, sawa, ila pia kumsaidia Nancy anapofanya jukumu lake tuwapata watoto kwa wingi. Kwa hiyo kwenye ile shughuli yetu ambayo tulikuwa tunaifanya Ijumaa, kaisema hapa, mimi kipande changu kilikuwa ni kwenye burudani na elimu. Hiyo hivyo hivyo ndogo tu kwamba tunawekea projector, wanaangalia pale katuni. Kwa hiyo ilikuwa ni kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinavutia. Siku ya kwanza tulianza kama utani kwamba oya, tukatafute sawa watoto kwenye maeneo yao, tunaanzia wapi? Tukashirikisha afisa ustawi na afisa elimu mmoja, tukaanza kutembea naye, tukawa tunachukua tunaweka kwenye gari, twende. Haya, next week tunaomba umlete mzazi, mzazi anakuja. Hivyo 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 namba ikakua. Kwa sababu tayari kupo kuna chakula, walikuwa wanaenda kukutana na watu ambao wanaonyesha mapendo, yani kwamba njoeni tunawakumbatia, njoeni mle chakula, njoeni muangalie katuni. Watoto sasa ile wakawa wameacha kutukimbia. Kwa sababu kabla hapo kama alivyosema hapa madam kwamba wenyewe wakienda ni kazi kazi. Ila upande wetu sisi wanasema wale tunaweza tukaishi nao sasa, hawatukimbii tena, wakituona hivyo wanatufuata wenyewe.
Amen.
Ndio kitu ambacho alikuwa anaongelea Ezra kwamba watoto wamekosa mapenzi. Kwa sababu kama anakimbia nyumbani ila anakuja upande wa pili huko angalia katuni, maana kuna vitu tu vidogo haviko sawa, na sisi ndio tunajaribu kuvirekebisha. Tunaita wazazi, wazazi wanapewa counseling hapa na ustawi, mambo yetu yananyoka hivyo.
Kwa majina naitwa Sofia Samuel Ngeranija. Napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa neema hii. Ninamshukuru sana Mungu. Sijawahi kuona upendo kama huu. Ninashukuru kanisa la Hosana kwa kuwakumbatia watoto wetu, kwa kuwaongoza maadili mazuri na kuwaombea. Pia ninapenda kushukuru shirika la Nancy Foundation kwa kuwakumbatia watoto wetu, kuwatoa mitaani, kuwapatia mahitaji ya shule. Kwa kweli ninashukuru. Naomba Mungu awabariki watu wote waliowakumbatia watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Malula TV, we believe in change. Asante.